Ndugu mtazamaji na msikilizaji, karibu katika kipindi hichi cha Kuwa Kiroho. Utapata mafundisho mbalimbali. Kabla ya yote, kumbuka kusubscribe hapo chini kwenye kengele, pia waweza kulike, kucomment. Pia lakini kubwa zaidi, kumbuka tu kucomment na kusubscribe hapo chini kwenye kengele ili uwe wa kwanza kupata mafundisho yetu pendwa katika simu yako. Leo tutajifunza somo lenye kichwa cha somo kinachosema kanuni za kupata mibaraka. Somo linalosema kanuni za kupata mibaraka. Kuna kanuni mbalimbali na nyingi, ila leo tutajifunza baadhi ya kanuni 7 na kanuni hizo ni kama ifuatavyo. Kanuni ya kwanza ni kusikia sauti ya Mungu. Tunaposema kusikia sauti ya Mungu, ni mambo mengi ambayo tunayasikia, ingawa hali ya kwamba sasa hivi watu wengi wamekaa katika dunia hawasikii sauti ya Mungu. Binadamu wengi tumemsahau Mungu kwa kiasi chake. Lakini kanuni ya pili tunasema kujitoa kikamilifu katika kufanya kazi na kueneza Injili. Unapojitoa kikamilifu katika kufanya kazi na kueneza Injili, hata hapa nilipo naeneza Injili. Waweza eneza Injili kwa kuimba, kwa kutangaza neno la Mungu, kwa kuandika vipeperushi mbalimbali kwa ajili tu ya kuelimisha neno la Mungu. Kanuni ya tatu, kuwa mkarimu au kuwa na ukarimu. Lakini ukarimu unakuwa nao kwa watu wote, kwa kazi ya Mungu, pia uaminifu katika kutoa zaka na sadaka. Hivyo unapokuwa mkarimu, unatakiwa uwe kwa watu wote pamoja na katika kazi ya Mungu inabidi uwe mkarimu. Pia uwe mwaminifu katika kutoa zaka na sadaka. Lakini kanuni ya nne anatuambia kuishi bila mazindiko, kwa mfano katika kilimo, biashara na kadhalika. Hapa tunaona mfano katika Waebrania 12:14. Tuwe na bidii katika kutafuta. Fungu linalosema tafuteni kwa bidii, kuwa na imani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Hivyo yatubidi tuwe katika bidii na tuweke bidii katika kutafuta. Tunapoweka bidii katika kutafuta, kuna mafanikio ambayo tutapata kutoka kwa Bwana. Lakini mfano wa pili tunaweza tukasoma katika Marko 11:25 ambapo fungu zima linaelezea kusamehe ni jambo la muhimu sana. Fungu lenyewe linalosema, nanyi kila msimamapo na kusali sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ila na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Huo ni mfano wa pili ambao tunaiona katika Marko 11:25. Wengi duniani hii hatusamehi, hatukumbuki ni wapi tumemkosea Mungu. Hatukumbuki kwamba ni hata waliotukosea na sisi kwamba tunamkosea Mungu, tuwasamehe wenzetu. Jamani, tujifunze kusamehe. Pia mfano mwingine tunaona katika Zaburi 119 na ile fungu la 165 ambalo fungu zima linasema amani nyingi moyoni yenye mibaraka. Neno la Mungu linasema kwamba wana amani nyingi waipendao sheria, wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Akiwa na maana kwamba wengi walio na amani moyoni wanaijua sheria ya Mungu. Sio tu kila mwenye amani anaijua sheria ya Mungu, lakini wale wenye amani nyingi waipendao sheria ya Mungu hawana la kumkwaza, hawana la kumkwaza Mungu. Lakini tunaona katika kanuni ya tano, kutii maagano ya Mungu pamoja na amri zake. Kutii maagano ya Mungu. Kuna maagano mbalimbali tukiona katika amri zake. Tukiona katika Kutoka 20 kuanzia fungu la kwanza hadi la 17 limeeleza hususan mwanzo hadi mwisho kuhusu amri za Mungu kuanzia 1 hadi mwisho 17, amri zote 10 za Mungu. Lakini tukienda katika kanuni ya sita, anasema usicheze bali tunza amri za Mungu. Usicheze bali tunza amri za Mungu. Mfano tunaona katika Yohana 2:4 hadi 6. Anasema kwamba yeye asemaye nimemjua wala hazishiki amri zake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Yeye yule asemaye nimemjua, Yaani yule anayejikuta kwamba anamjua Mungu na wala hazishiki amri za Mungu ni mwongo. Ni mwongo kwa Mungu, wala kweli haimo ndani yake. Ukweli wote juu ya kwamba anamjua Mungu na wala anampenda Mungu haumo ndani yake. Lakini tukiona fungu la 5 anatuambia kwamba lakini yeye alishikae neno lake katika huyo upendo wa Mungu amekamilika kweli kweli. Katika hili twajua kuwa tumo ndani yake. Yule atakayelishika neno la Mungu katika huyo upendo wa Mungu amekamilika kweli kweli. Katika hilo twajua kwamba huyu yumo ndani ya Mungu. Lakini tukiona katika fungu la 6 kwamba anasema yeye asemaye ya kuwa amekaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Tatupasa tuwe mfano wa Mungu. Tumeona kipindi Yesu akiwa duniani amefanya mambo mbalimbali, pia ameonyesha vitu mbalimbali katika kutenda mema, amebatiza, amefundisha. Kwani tusiige ule mfano? Pia tukiona mfano mwingine katika Yakobo 2:10-13 anasema kwamba uvunjapo sheria moja umevunja zote. Hapa ndipo watu wengi huwa hukosea. Unapovunja sheria moja, unapovunja sheria moja. Narudia, fungu hili linatoka katika Yakobo 2:10-13. Uvunjapo sheria moja umevunja zote. Anasema kwamba maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja amekosa juu ya yote. Utakapojikwaa katika moja umekosa sheria zote. 11 anasema kwamba kwa maana yeye aliyesema usizini pia alisema usiue. Basi ijapokuwa hukuzini lakini umeua, umekuwa mvunja sheria. Kwa utakapokosa katika sheria moja, jua kwamba umekosea sheria zote. 12 anasema kwamba semeni ninyi na kutenda kama watu watakao hukumiwa kwa sheria ya uhuru. Jamani, Biblia hii anasema kwamba semeni ninyi na kutenda kama watu watakao hukumiwa kwa sheria ya uhuru. Jamani, tuwe makini, hukumu yaja. Tunapofanya vitu tufikiri ya kwamba Mungu yupo. Lakini 15 anasema kwamba maana hukumu haina huruma kwake yeye asiyeona huruma. Huruma hujitukuza juu ya hukumu. Kwa maana yeye ambaye hana huruma yoyote kwake yeye asiyeona huruma, huruma hujikuza juu ya hukumu. Kwa kujue ya kwamba siku ya mwisho hukumu ipo. Pia waweza kupata mifano mingine katika Yohana 17:10 pamoja na Yohana sura ya 15:10 fungu la 10. Pia zinaeleza namna kushika amri za Mungu, namna gani waweza kushika amri na Mungu na usicheze mbali na amri za Mungu. Tukiona katika kanuni ya mwisho ambayo tunamalizia kwa siku ya leo, kuishi bila ushirikina. Ushirikina umeendelea. Ushirikina unafanyika kila siku kukicha duniani, na washirikina ni wengi, waganga ni wengi, wachawi ni wengi. Je, ushirikina amesemaje katika Biblia? Tuone nasemaje. Mfano wa kwanza anatoka katika Ufunuo sura 21:8. Anasema kwamba wachukizao kwa Bwana. Kwamba neno la Mungu linasema kwamba bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa la liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Bali ujue kwamba wale waoga wote wasiomwamini Mungu, wachukiza, wanaomchukiza Mungu, na wauaji na wazinzi na wachawi wote, jua kwamba hukumu yao ni katika moto. Tukienda katika mfano wa pili katika Isaya 47:12 anasema kwamba uganga na uchawi hauna faida. La hasha. Tuone maandiko yanasemaje. Simama sasa na uganga wako na wingi wa uchawi wako uliojitaabisha nao tangu ujana wako, labda utaweza kupata faida, labda utaweza kushinda. Jamani, kwa Mungu hakuna masiara. Kwa Mungu hakuna kusema kwamba uganga utanisaidia. Kwa Mungu hakuna uchawi. Kwa Mungu hakuna mzao kusema kwamba Mungu ni mjaribu. Mungu hajaribiwi. Hivyo basi, uganga, uchawi wowote wa aina yote tuache.
Huo ni mfano katika Isaya 47:12. Pia tunaona mfano wa mwisho katika Hesabu 23:23. Sema kwamba mambo aliyoyatenda Mungu. Ni mambo gani ambayo Mungu alitenda mambo mbalimbali katika dunia hii. Lakini je, katika hii inayosema kanuni inayosema kwamba kuishi bila ushirikina, je, mambo gani ambayo Mungu aliyatenda? Sasa kwamba hekima, hakika hapana uchawi juu ya Yakobo siku zote na hata leo wala kesho hakutakuwa na uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa na mambo gani yaliyotenda Mungu? Je, hilo ni swali langu na ni swali kwako. Je, katika karne hizi, je, tupo tayari kupokea mibaraka ya Mungu au tupo tayari kupokea hukumu ya shetani? Ni swali langu, pia ni swali lako. Unapoendelea kutazama vipindi hivi, jiweke tayari kwa Mungu. Na zaidi ya yote, endelea kusubscribe ili tunapotoa mafundisho yetu uendelee kuyapata. Mungu akubariki pale unapojiandaa katika kupokea mafundisho mengine na kupata mafundisho mengine ambayo yatakuelimisha zaidi katika kukua kiroho na kukua kiakili katika mambo ya kimbingu. Nashukuru sana na asanteni.